Asante sana. Kwa jina naitwa Daniel Silo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Nipo kwenye ziara ya kawaida kabisa ya kuangalia utendaji kazi wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, ambayo tumeanzia pale Dar es Salaam makao makuu, lakini sasa tumefika kwenye eneo la data center ambako ndio mchakato mzima wa uchakataji wa vitambulisho vya taifa hufanyika. Kwa hiyo ni ziara ya kawaida kabisa ya kuangalia jinsi kazi inavyokwenda, na tumetembelea eneo hili na kuona kwamba kazi inakwenda vizuri, kila kitengo kimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba huduma hii muhimu kwa Watanzania inafanyika vizuri. Huduma kwa maana ya kwamba uzalishaji wa namba, lakini pia uzalishaji wa vitambulisho vya taifa ambavyo ni muhimu sana kwa huduma mbalimbali za kiuchumi, lakini pia na huduma za kijamii. Tumepita, tumeona kazi inafanyika vizuri kwa kila kitengo kama nilivyosema. Kwa hiyo niwapongeze mkurugenzi mkuu wa NIDA kwa kazi kubwa ambayo umeanza kuifanya toka umeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Na nichukue nafasi pia kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata vitambulisho hivi vya taifa. Takumbuka miaka miwili nyuma kidogo kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa vitambulisho vya taifa. Lakini Mheshimiwa Rais alitoa fedha takriban bilioni 42.5, bilioni 42.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale Watanzania wote ambao wamepata namba za utambulisho, waliotambuliwa kusajiliwa, sasa wanapata vitambulisho vya taifa. Na hili limepelekea sasa kuanzia mwezi Septemba mwaka 2023 tumeanza kuwa na uzalishaji mkubwa sana au mass production ya vitambulisho vya taifa ambavyo vimezalishwa vya kutosha kuanzia kipindi hicho mpaka sasa, na tayari vilivyozalishwa vyote vimeshasambazwa. Vitambulisho takriban milioni 20 vimeshasambazwa kwa wananchi mbalimbali hapa nchini na vimegawiwa kwa wananchi, lakini bado kuna baadhi ya vitambulisho pia havijachukuliwa na wananchi. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana Watanzania wote ambao tayari wameshapata vitambulisho kwenda kufuata vitambulisho katika maeneo yao waliojisajili. Na katika hili nipongeze sana Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, mtendaji mkuu na wafanyakazi kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba sasa wamechukua hatua, kwa sababu kuna malalamiko ya wananchi kwamba vitambulisho havipatikani, lakini vitambulisho vimeshazalishwa, viko kwenye maeneo yao. Sasa jambo lililofanyika, na ndio maana nampongeza mkurugenzi, ni kwamba wameanza sasa kuandikia message wale wote ambao vitambulisho hawajachukua. Wataandikia message kwenye simu zao za mkononi kuambia vitambulisho vyao viko kwenye ofisi gani na wakachukue ndani ya muda gani. Kwa hiyo tuchukue nafasi sasa kuomba Watanzania wote wale ambao hawajachukua vitambulisho vyao watapata message kwenye simu zao za mkononi, na hii itapelekea sasa kwenda kufuata vitambulisho vyao na kumaliza kilio cha muda mrefu cha kusema kwamba vitambulisho vyetu havijawa tayari. Lakini katika ziara yangu hii pia nimegundua kwamba yako malalamiko, watu wanasema vitambulisho havipatikani kwa wakati, lakini pia wako wenzetu Watanzania wenzetu ambao wanajisajili zaidi ya mara moja, na hii imekuwa changamoto. Mtu leo amejisajili kwa jina hili, kesho anabadilisha jina moja. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana kwa wenzetu wanaohakiki. Na tukumbuke ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, vitambulisho vya taifa ni usalama wa taifa. Kwa hiyo lazima tujiridhishe na kuhakikisha kwamba tunatoa kitambulisho kwa yule anayestahili. Kwa hiyo changamoto hiyo pia tumeona, lakini wenzetu kama NIDA wanafanya kazi vizuri sana kuhakikisha kwamba wale wanaostahili kupata vitambulisho wanavipata. Kwa hiyo tunapokuwa na zoezi la uhakiki lazima tutumie muda kidogo ili kujiridhisha kwamba tunapata vitambulisho hivyo. Lakini tutoe wito kwa Watanzania wote, wale wote wanaotaka vitambulisho wahakikishe kwamba unapeleka taarifa zilizo sahihi zinazokuhusu, ili sasa usilete usumbufu na upate kitambulisho chako kwa wakati. Nashukuru sana.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuweza kuongoza chombo hiki. Pili, niwashukuru wanahabari, lakini nipende kuchukua nafasi kama ilivyozungumza Mheshimiwa Waziri, amefanya ziara na kumekuwa na kilio kama ilivyozungumza kwamba cha muda mrefu kuhusu vitambulisho. Ni kweli kama ilivyozungumza, tumekuwa na changamoto nyingi ambazo wakati mwingine zinaletwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe, unapofikisha miaka 18 jitahidi kutembelea kituo cha uandikishaji, kwa sababu tumekuwa na tatizo inapotokea swala la ajira au kwenda chuoni, tunakuwa na ile mass, watu wanarundikana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inatuia vigumu wakati mwingine kuweza kutekeleza. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini ombi jingine, tuna online. Tutatoa namba yetu ya kwenye mtandao ambapo inakuwa ni rahisi ukirejista, ukijisajili kwenye mtandao inakuwa ni rahisi unapokwenda kwenye kituo ni kwenda kupiga picha, na hiyo inapunguza mlolongo wa watu kukaa kwa muda mrefu. Lakini pili, baada ya kuona kilio hiki, wataalamu wangu pamoja Pamoja na mamlaka tumeanzisha utaratibu ambao umeanza toka juzi. Vitambulisho vyote tumevikusanya kwa sababu vingi vilikuwa katika ofisi za kata, na ambapo kuna wakati mwananchi anaenda anaambiwa kitambulisho hakipo. Kutokana na hilo tatizo tumeweka mfumo ambao vitambulisho vyote ambavyo havijachukuliwa na hasa wale wenye namba, tunaandika message. Kila mtu atapata kwenye message. Nafikiri tukijaribu kutembea kuna baadhi ya, mpaka jana tulikuwa na wilaya 87 kati ya wilaya 153. Kwa hiyo mpaka tarehe 31 tunahakika kwamba vitambulisho vyote vitakuwa vimeshachukuliwa. Tuwaombe Watanzania wote, baada ya kulalamika, twende na itakapotokea tatizo tuna namba ambayo tumezitoa, mwananchi apige simu moja kwa moja kwangu mimi kama mkurugenzi mkuu, na litaweza kutatua tatizo hilo.
Tangu mmeanza hili zoezi la kutuma message kwa wananchi ambao hawajachukua vitambulisho na mpaka hivi sasa, mwitikio ukoje na matokeo yake yakoje?
Mwitikio ni mkubwa sana. Kwa mfano kwa jana tu kuna zaidi ya vitambulisho 400,000 viliweza kuchukuliwa kuanzia asubuhi mpaka mchana. Kwa hiyo ni mwitikio ni mkubwa, na uhakika kufikia mpaka tarehe 30 tutafikia lengo, na tuna uwezekano na itabidi tunachotaka tuhakikishe kwamba tunafika lengo, kutokana na Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani alitoa maelekezo kwamba tunatakiwa siku 60 tuwe tumesha tatua hili tatizo, lakini tuna hakika kwa mwitikio uliopo, na mnaweza tu niwaombe, mnaweza mkatembea katika baadhi ya vituo hata hapa Kibaha, Temeke na baadhi mikoani, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo niombe tu wananchi wajitahidi, twende tu watulivu, lakini kama ilivyozungumza Mheshimiwa Waziri kwamba tunapata shida sana. Kuna baadhi ya watu anabadili jina, na labda nijaribu kueleza kwamba kwenye kitambulisho tuna taasisi mbalimbali ambazo tunapopana jina lazima tuhakikishe kwanza lita kwenye vyeti vizazi na vivyo kwamba je, cheti kiko sahihi. Lakini tuna matatizo mengine ambayo ni ya kiusalama zaidi. Kwa hiyo niombe tu wavumilivu, kuna wakati tukitoa vitambulisho ovyo tunaweza kujikuta kwenye matatizo. Kwa hiyo niwaombe hili yote, mamlaka na serikali ya awamu ya sita iko kwa ajili ya kuwajali wananchi. Tungependa wananchi wote wawe na vitambulisho hata kesho vile, lakini tufate taratibu. Tuangalie, je, majina yangu. Kuna mwingine napata kesi nyingi, mwingine alisoma majina haya, lakini kuna ndugu zangu wengine ambao waliachishwa kazi kwa majina feki. Sasa wanataka kurudi kwa ajili ya kutumia majina yao halisi. Na lakini ukishaweka nani fingerprints kule itasoma jina lile lile. Kwa hiyo na wamekuwa wengi ni wapiga kelele. Kwa hiyo niwaombe mwache kupiga kelele, kwa sababu hilo ni kosa kisheria, imekuwa ni forgery. Tuna watu kama 600,000 wenye tatizo kama hilo, na wengine iwe ni fundisho kwamba tuwaombe sana msije mkaingia katika mkumbo huo. Fuata taratibu, na kama unataka kusajili hakikisha vyeti vyako viko salama. Asanteni sana.